Good afternoon and thank you all for joining us in this edition of KTN Weekend at 1. My name is Joy Doreen Bira. A conflict between two communities at the border between Samburu and Isiolo counties has left 4 people dead and 5 others seriously injured, according to the Kenya Red Cross Society. The conflict is reported to have been as a result of the ongoing drought that has prompted the two communities to fight over water, a water point for their livestock. More than 300 herds of cattle belonging to both communities have been stolen. Political leaders from both counties met to discuss the conflict and urged the residents to stay calm and uphold peace as they sought solutions.
Kwa hiyo mtu hakuna ng'ombe. Si ni mtu iko hapo.
Ndio
Tuhakikisha kwamba amani inakuwako, kwa sababu lishe la ng'ombe ni pande hii. Wakati mvua inaanza, tunaanza kurudi kule Baragoi, tunarudi kule Wamba na tunarudi wote.
Tutahakikisha hiyo ng'ombe imerudi, na hata upande ule ule vile vile tunahimiza hata wale viongozi wa upande ule wakae na wa vijana wao, wawaelezee mambo ya kuleta farakano, ya kupigana si mzuri.